Yes, okay bwana, hii hapa tena tunazidi kukumbushana kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ya YouTube vizuri sana vile ambavyo wewe unaweza. Sasa jana bwana, jana tulikuwa kwenye location ya Cheni na bahati nzuri au mbaya director hatukufanikiwa kuonana naye, lakini leo kwenye 18 that you know, hii hapa tena tuko na director, anaitwa Director Macha. Director ni aje?
Poa.
Kama kawaida eh?
Kama kawa.
Hebu wa introduce wa Tanzania waelewe ni nini ambacho unafanya wewe kwenye Cheni.
Kwanza ni kazi. Unataka watu watambue kwamba hii ni kazi. La pili, kuelimisha jamii. Hicho ndio kitu kikubwa.
Okay.
Unaelimisha hii jamii ni kutokana na maudhui ambayo unakuwa umeandika au umeandaa kwa ajili ya kuelimisha jamii kupitia hicho ambacho unakifanya kwa vitendo. Ina maana unapoandika unatoa, unaingiza katika mfumo wa vitendo kwa maana ya wasanii.
Yes.
Lakini kikubwa Cheni nazungumzia uasilia, story ya miaka 70 iliyopita. Ni vitu ambavyo vilishatokea. Kuna viumbe vilikuwa vikiitwa Akasha baada ya story ya kupewa na wazazi, na babu aliwahi kunihadisia miaka hiyo, na iliwahi kutokea Dodoma.
Okay.
Kuna kijiji, kuna wilaya inaitwa Bahi. Bahi, yes, Bahi Dodoma, yes, wilaya nadhani wilaya Bahi, njia ya kwenda Singida.
Bahi Dodoma hiyo. Singida hiyo.
Kwa hiyo nikaimaki ile story na nikapenda kwa sababu ina utofauti mkubwa. Kwa hiyo kutokana na utaalamu wangu wa uandishi nikaamua kuiboresha, kuitengeneza na sasa nimeamua kuifanyia kazi. Yeah.
Okay. Ni kitu gani ambacho Watanzania wanatakiwa wajifunze kupitia series ya Cheni? Licha hayo ambayo wewe umeongea.
Ni vitu vingi kwa sababu kwanza kikubwa ni elimu. Unajua unapotaka kufanya films au unafanya, kuna comedy, kuna baadhi ya comedy zinakuwa zina elimu na kuna series, yani serious na elimu, na hata zile za action zinakuwa zina elimu.
Okay.
Yani kikubwa ni usiende kinyume na jamii, utoe elimu. Hii itawafunza watu katika vitu vingi, hususan kuna mahusiano, mapenzi, maisha ya kawaida ya kibiashara, mizunguko ya hapa na pale, mambo ya ushirikina pia, kwa sababu vitu hivyo vipo na tunavijua, hakuna mtu asiyefahamu. Na ushirikina ndio yale mambo ya uganga, pia mambo ya kidini, kwa sababu humu tumeweka mambo ya uchungaji, mambo ya misikiti, mashehe na nini, yani yote kutaka kuangalia jamii kwa ujumla ilivyo. Yes.
Yes. Okay. Utofauti wa director Macha na madirector wengine ni upi?
Professional.
Professional.
Yes, professional.
Okay. Na unawaambia nini Watanzania ambao wame get ready saa hii kwa ajili ya kusubiria tarehe husika ya wewe kuachia episode yako ya kwanza, na wamekaa kwa hamu sana kwa sababu trailer tumeiona imetembea kwa muda mchache huu ambao tayari imepostiwa, na kwa taarifa ambazo tunazo mpaka sasa hivi, kwa muda ambao trailer imepostiwa mpaka leo tunaisubiri, yani trailer inatakiwa ikae online ndani ya wiki moja, si ndio? Eh?
Yes.
Yes.
Mpaka sasa hivi imebakia siku 4.
Mpaka sasa hivi zimebaki siku 4. Haya, Watanzania wawe tayari kwa kupokea series ya mvuto wa aina gani?
Swali zuri, mvuto wa hali ya juu, kwa sababu nasimama pale pale kwenye elimu kwamba utofauti, nimeangalia kwanza kazi za wenzangu wanavyofanya na mimi nikaona nije na utofauti upi.
Yes.
Kwa hiyo utofauti huo utaonekana pale watu watakapotizama, utaona utofauti wa vya wenzangu vimefanywaje na vya kwangu vimefanywaje. Kwa hiyo kazi hii wawe tayari, kwa sababu naiachia tarehe 27
Tarehe 27 mwezi huu.
wa, yes, mwezi wa 8.
Okay. Na kipi ambacho unawaambia madirector ambao tayari sasa hivi wako sokoni? Yaani tension gani ambao wakae nayo kwa ajili ya Cheni?
Ni biashara, biashara ni mashindano. Ili ufanye biashara nzuri lazima pawe pana mpinzani, ndio ufanye kitu kilichokuwa kizuri.
Okay.
Kwa hiyo mimi nadhani nikasema ni mpinzani, nimeingia kwao.
Okay.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi umeshashuti episode ngapi?
Mpaka sasa sababu tunaendelea kushoot episode za 26, 26.
Episode 26.
Yeah.
Okay. Ndani ya hizo episode 26 ambazo wewe tayari umeshoot, ni changamoto gani ambayo umekutana nayo ambayo wewe binafsi kama director ilikufanya wewe uka freeze, ukaona kwamba hii hapa itanifanya ni lose hope, lile tumaini ambalo mimi nilikuwa nimelitegemea naweza nikalikata, kuachana na, yani niseme ni changamoto za waigizaji, kwa sababu cast ndio huaga changamoto kubwa sana. Ni changamoto gani ambayo imetokea kwenye cast zako?
Kwa upande wa cast changamoto sio sana, ila Unajua kazi inapokuwa ya kwanza, hii ni naweza kusema official ni kazi yangu ya kwanza.
Okay.
Japo nimewahi kufanya fanya za watu, lakini official for myself ni kazi yangu ya kwanza. Kwa hiyo katika kazi ya kwanza hata biashara lazima kunakuwa kuna changamoto sana.
Okay.
Ila changamoto kwa upande wangu hazijawa nyingi kupitiliza, ni za kawaida ambazo zinaweza kumkuta mtu yoyote, na sio za kukatisha tamaa kwamba nitashindwa kuendelea, sio kweli.
Okay, sawa. Nataka uniambie sini ambayo imechezwa vizuri mpaka mwenyewe ukahisi yes.
Mtihani. Sini zilizochezwa vizuri ziko nyingi, lakini zinatofautiana. Sini ambayo labda leo nimeiona iko hot sana. Ni kuna mshiriki au msanii anaitwa Chidi. Ameenda kwenye familia kwenda kuulizia kupata uhakika wa kifo alichokisikia kutoka kwa mjomba wake.
Kwa mjomba wake.
Kwa hiyo ilikuwa hot sana kiasi cha kwamba ilinivumilia kuendelea kuiangalia.
Okay.
Kwa sababu watu kwa moto wanakuwa wamedhamiria, yani kwa nia kufanya kitu kilichokuwa bora. Ndicho ninachowapendea wasanii wangu.
Kitu ambacho tumekiona kwenye series yako, umekuja tofauti kabisa na ma directors wengine ambao wako sokoni sasa hivi. Na kitu cha kwanza ambacho umetuambia kwamba ni kazi yako ya kwanza ambayo wewe mwenyewe binafsi umeamua kufanya wewe kama wewe. Umeamua kutumia 90% ya kasi mpya ambazo watu wengi hawajawahi kuziona kwenye macho yao. So tegemeo lako kubwa hasa ni nini katika cast hizi ambazo wewe umeamua kufanya nazo kazi?
Ni kuibua vipaji, kwa sababu kwanza kuibua vipaji, unajua waliokuwa mastar kwa sasa ni wachache kuliko waliokuwa underground mtaani.
Underground. Okay.
Kwa hiyo nimekuja kwa lengo hilo, kwanza kuwapa kazi ambao vijana wenye vipaji ambao tunaona wanazurura wapo, wengine mpaka wanafikia hatua kukaba, lakini kwa mfano ukimwangalia Chidi, Chidi situation yake light angekuwa sio bodaboda basi angekuwa mkabaji. Lakini kumbe ni mtu ana kipaji kizuri. Hicho nimekuja kukigundua mimi na kukiona. Hicho cha kwanza. Cha pili ni kuweka utofauti wa cast zilizokuwepo, kwa sababu wasanii wakubwa wanafahamika. Msanii mkubwa anafahamika. Ukimweka kwenye sehemu hii, shabiki ashangae, anajua kabisa performance zake ziko vipi. Lakini kuleta ladha mpya au underground ni
Jamani, pause hilo.
kutengeneza mazingira mazuri ya soko zaidi. Kwa sababu msanii mpya anakuwa na vitu ambavyo watu hawajaviona.
Ndio.
Kwa hivyo inakuwa ndani ya asili yake. Kwa hiyo inapotoka underground ukimwangalia unaona kabisa ana material mapya kuliko star. Star tayari ni mtu ambaye watu wameshamuona na anajivunia superstar aliyokuwa nao.
Okay.
Lakini underground ataonyesha njaa sana kwa sababu ya kutaka aonekane. Kwa ile kutaka kuonekana kwake ndo kunatengeneza ubora wa ile kazi.
Okay. Na kuna mashaka yoyote katika cast ambazo wewe uko nazo?
Hapana, sina.
Hauna. Ina maana wote wako perfect.
Yes.
Si ndio? Basi Watanzania ambao mnaitazama sasa hivi, hii hapa ni interview ya kutokea mtaani kabisa na tuko na director Macha, si ndio?
Yeah.
Director ambaye anasimamia series ya Cheni, na soon as impossible tarehe 27 inaenda kuachiwa episode ya kwanza, si ndio? Nadhani itakuwa katika YouTube channel ya Macha Film Production, Macha Film TV itakuwa inarusha series hizo, na series inakuwa inaenda ni kila baada ya muda gani? Yaani kila baada ya muda gani una episode?
Yani kama wanavyofanya watu wengine, ni kila baada ya siku 7.
Kila baada ya wiki episode, kila baada ya wiki episode. Okay? Sawa, usisahau kusubscribe, like na kucomment channel yetu ya YouTube tukijulikana kama Haymar TV. Msanuaji kabisa Mwamba Icon, nilikuwa ni Haymar Official. Hii hapa ni Haymar TV.